Asante sana ndugu Katibu Mkuu wa chama chetu ndugu Bashiru Ali. Kama ambavyo umeeleza, napenda kuleta kwenu taarifa kwa umma ya kikao cha Kamati Kuu Maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambacho kimefanyika siku ya leo tarehe 12 hapa katika ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinapenda kujulisha umma wa wana CCM na Watanzania kwamba Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imeketi leo chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambacho kimeketi leo, pamoja na mambo mengine, kimepokea taarifa zifuatazo. Moja, Kamati Kuu imepokea maandalizi ya mwelekeo wa sera za CCM kwa mwaka 2020-2030 na uandishi wa ilani ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambayo itakuwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Kamati Kuu imepokea taarifa ya maendeleo ya uandishi wa waraka huu muhimu wa kisera na kujiridhisha na kazi nzuri ambayo imekwisha kufanyika mpaka ngazi ya rasimu. Kamati Kuu pia imepitia zoezi la uandishi wa ilani ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuagiza maoni ya wadau mbalimbali kujumuishwa na kuzingatia ratiba ya kukamilisha uandishi wake ili vikao vya chama vifanye uamuzi na kupitisha. Mbili, ni kuhusu maombi ya kujiunga na wanachama wa CCM kutoka kwa ndugu Frederick Tluway Sumaye. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea taarifa ya maombi ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi kutoka kwa ndugu Frederick Tluway Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu. Sambamba na hilo, Kamati Kuu imepongeza kazi nzuri inayofanywa na chama na serikali ambayo imekiletea chama heshima kubwa na ukubalifu kwa umma wa wananchi, wanachama na viongozi wa vyama vingine vya siasa. Kikao kimempongeza ndugu Sumaye kwa uamuzi wake na kimeelekeza utaratibu wa kujiunga rasmi katika chama ufuatwe kwa mujibu wa katiba ya CCM. Tatu, taarifa ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu. Kamati Kuu imepokea taarifa ya awali kutoka kwa kamati ya usalama na maadili juu ya utekelezaji wa azimio la Halmashauri Kuu ya Taifa katika kikao chake cha mwezi Desemba mwaka 2019 jijini Mwanza kuhusu kuwaita na kuwahoji wanachama watatu ambao ni ndugu Yusuf Makamba, ndugu Abdurahmani Kinana na ndugu Bernard Membe ambao wote wamekwisha kufika mbele ya kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu inayoongozwa na mzee Philip Mangula, makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Kamati Kuu imetoa siku 7 kwa kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu chini ya mzee Mangula kukamilisha taarifa inayowahusu wanachama hawa watatu na kuiwasilisha katika vikao husika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kusikiliza. Karibu ndugu Katibu Mkuu.
Sasa mbele yenu pia kuna wageni hapa, watajitambulisha wao wenyewe. Hawa wageni wamekuja hapa ofisini kuja kutueleza nia yao ya kujiunga na chama chetu baada ya kuamua wao wenyewe kwa sababu watakazozitaja wao wenyewe. Na mimi kama katibu mkuu ndani ya chama chetu, kila anapopatikana mwanachama mpya, nguvu zetu na uwezo wetu wa kushindana na kuendelea kuiongoza nchi yetu na serikali zake mbili vinaongezeka.
Asante ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa jina naitwa Hamisi Rashid Hamisi, ni diwani wa kata ya Gungu manispaa ya Kigoma Ujiji, ambaye nilikuwa katibu wa madiwani wa chama cha ACT Wazalendo ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji. Na hawa nilioambatana nao ni waheshimiwa wenzangu ambao wote wanatokana na chama kimoja, ambao na wao pia tutawapa fursa kila mmoja aongee kwa nafasi yake na ataeleza kwa kifupi kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa kifupi, kwa ujumla wetu sisi wote hapa tuko mbele yenu waandishi wa habari, tulikuwa ni waheshimiwa madiwani na tumekuja hapa kwa niaba ya kuweza kuondoa, yani kueleza uhalisia wa kile tulichonacho ndani ya nafsi zetu. Kwa kifupi, tumehama kwenye chama chetu cha awali ambacho kilikuwa ni chama cha ACT Wazalendo kuja kwenye chama kipya kwa niaba ya kuunga juhudi ambazo zinaendelea katika nchi yetu ambazo kila mmoja hapaswi kuelezwa. Tulidhamiria kwa nafsi zetu wenyewe na tukaridhiana na wenzangu, tukakubaliana kwamba jambo hili ni jambo jema ili tuweze kusongesha mustakabali wa nchi yetu, ili tutoke sehemu moja tulipokuwa na tuweze kuleta maendeleo ya nchi yetu kwa ushirikiano wa pamoja kama wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo ndio dhamira yetu ambayo imetutoa katika chama chetu cha zamani ambacho ni ACT Wazalendo na kuweza kuungana na Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama chetu kipya. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Hamisi Rashid Hamisi, ni diwani wa kata ya Gungu manispaa ya Kigoma Ujiji.